Tunaendelea na upekuzi wa habari yenye taarifa ya habari ya Mwananchi tarehe 3 Februari, na mfano mmoja mzuri sana wakati tunaangalia leadership na emotional intelligence ni ile swala la jicho la hisia. It's the mind's eye. I think we've talked about it. Na how tumeona in action. Kuna article ambayo inasema mnyukano wa wabunge na mawaziri wa tikisa. Nimeona ni mfano mzuri sana kwa sababu hapa inasema kwamba mkutano wa 10 wa bunge umekuwa shubiri kwa mawaziri baada ya wabunge kuibana serikali wakitaka majibu yenye kuwasaidia wananchi. Na sehemu kubwa ya mijadala iliibuka juzi wakati bunge likichangia hotuba za kamati za ardhi, maliasili na utalii na ile ya viwanda, biashara na mazingira. Kwa hiyo hapa mjadala ilitokea na nikaona ni mfano mzuri wa jicho la hisia inamgusa mtu. Kwa mfano, Waziri Mpina alihoji kitu kuhusu uchumi, na kwa sababu itakuwa imemgusa na hisia wakati alipokuwa amesikiliza kitu na ana hoji, of course, ikawa kwamba mambo ya uchumi yanamgusa waziri wa fedha ambao ni Mheshimiwa Waziri Mwigulu. Kwa hiyo yeye aka respond kunukuu, "Hebu tujadili mambo mengine yanayohusu uganga wa kienyeji kwenye uchumi. This is my profession. Hii ni taaluma yangu, mnajadiliaje vitu ambavyo viko wazi," alisema Dr. Mwigulu. So again, ni very important example of jicho la hisia. So kuhoji kwa Waziri Mpina ikamgusa Waziri Mwigulu kwa jicho la hisia yake, akarespond. And after responding there was a third dimension ambayo akajibu mbunge wa Saisha, mbunge wa Hai ambao ni Mheshimiwa Saashisha Mafuwe kwamba ni sawa tu kujadili mambo ya uchumi kwa sababu kila mtu anawakilisha watu. Kwa hiyo if you look at this, ni point muhimu sana kwenye kuelewa wakati tunaongelea concept ya emotional intelligence na self mastery ya mind and how tunaweza kuregulate yale ambayo yanayokuja hisia ndani mwetu, and unaweza kumaster wapi kubalance, wapi kuto kubalance. So kama viongozi ni muhimu to be able to balance hii jicho la hisia iwe kama torch ambayo inamulika kwenye focus moja na isi deviate focus na ikatutupa hisia mahali mbalimbali, yani yakaleta mfurukano wa hisia ndani ya mtu binadamu na akashindwa kufocus in one line. So tujiombe jicho la hisia, tuwe na amani kwenye mind's eye and to be able to control it like a zoom focus and a flashlight which is totally going to give peace of mind na inakupa mtu amani sana. Asanteni sana.